Bwana msanii Harmonize ameweza kuibua mjadala kwa siku ya leo kutokana na ujio mpya wa ngoma ambayo imesumbua sana na ngoma ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii kwa sababu mpaka sasa ipo katika nafasi ya kwanza on trending, ile ambayo Juma Jux amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz, ambayo ngoma inafahamika kwa jina la Ololufe Mi. Maana Ololufe Mi ni lugha ambayo inapatikana kule nchini Nigeria. Kwa hiyo ni bonge moja la lugha ambayo inapatikana katika nchi ya Nigeria, lakini ni lugha ambayo inatumika sana katika nchi ya Kinigeria kule. Bwana Juma Jux alimwimbia mpenzi wake Ololufe Mi kwa lugha ya Kiingereza manake ni my love, kwa lugha ya Kiswahili manake mpenzi wangu. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya poa sana katika mitandao ya kijamii, lakini Harmonize leo ameweza kuibua mjadala kutokana na beef ambalo analo kati ya mtu mzima Harmonize lakini pia na mtu mzima Diamond Platnumz. Tunajua kwamba hili beef lao halijaanza leo, limeanza toka kitambo kwa sababu tunakumbuka kwamba Harmonize alikuwa chini ya WCB, lakini sasa hizi Harmonize yupo anaongoza lebo yake, alitoka kule WCB, lakini sasa hivi Harmonize anaongoza lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang. Kwa hiyo sasa ni moja kati ya shout kubwa kwa mtu mzima Harmonize. Bwana, story inasema kwamba bwana, nyimbo ya Ololufe Mi ni moja kati ya idea ambazo amezitoa Harmonize. Harmonize ndio kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba hii idea ya nyimbo ya Ololufe Mi, mablaza kama walipata inspiration. Ninaposema inspiration ni sawa kama na kusema hamasa kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Tunakumbuka kwamba Harmonize ameshawahi imba na Diamond Platnumz nyimbo ya KWANGWARU miaka 6 imepita sasa, kama sikosei, miaka 6 miaka 5 imepita toka mtu mzima Diamond Platnumz alipoimba na Harmonize katika nyimbo au kibao kinachofahamika kwa jina la KWANGWARU. Bwana, katika mstari ambao aliimba Harmonize kuna na kukumbusha ili nao uelewe kabisa, atasema Otiki upo sahihi au Otiki upo long. Bwana, Harmonize aliweza kuimba kwamba Ololufe Mi KWANGWARU, oh baby, basi cheza kidogo KWANGWARU, KWANGWARU, Ololufe Mi. Maanake alitumia lugha ya Kinigeria Ololufe Mi, maanake my love. Kwa lugha ya Kiswahili, mpenzi wangu. Kwa hiyo ni moja kati ya idea ambayo ilikuwaga toka kipindi cha nyuma. Ukianza kuangalia Harmonize ni mzuri kwa kuandika mistari. Kwa hiyo hadi leo miaka 6 imepita, lakini mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Jux wameweza kupita na hiyo idea kutoka kwa Dogo Janja ambaye anaitwa Harmonize. Kibaya ambacho Harmonize amekipinga ni kwamba idea ilitoka kwake toka miaka 6 iliyopita, lakini mablo wanaonekana kama ndo wamekuja na hilo neno au wamekuja na hilo jina leo wenyewe ndo kama waanzilishi. Kwa hiyo Harmonize hajapendezewa kitu kama hicho, kwa sababu unaona kabisa hata mimi in fact nasema Harmonize kweli alikuja na hiyo idea kutokana na utunzi wake, lakini pia kutokana na umahiri wake katika masuala mazima ya utunzi. Lakini leo Harmonize anaonekana kama ni msaliti, lakini pia Harmonize anaonekana kama ni msanii wa kawaida. Mwisho wa siku Ololufe Mi bana imekuja kutumika tena kivingine na mtu mzima Diamond Platnumz. Imeonekana kama ni nyimbo ambayo kubwa, lakini ni nyimbo ambayo Diamond Platnumz ametumia idea pamoja na Jux ametumia idea yao. Kwa hiyo kumbe idea ilitoka miaka 6 iliyopita. Shuka comment yako katika comment section, lakini zaidi kukumbusha usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, kulike, kucomment na kushare. We call me back Otiki.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.